Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni bibie Zuchu. Zuchu bwana amekuwa announced. Tunaweza kusema hivyo kwamba Zuchu bwana amekuwa announced, yani ametangazwa rasmi kwamba yeye ndiye atakayekuwa performer kwenye hizi tunzo za Trace Music Awards. So kwa vile Zuchu amekuwa performer, kuna mambo mengi sana bwana yamekuja yamewekwa bayana, na hii mtu wa kwanza kabisa kuja kuwajulisha Watanzania kwamba Zuchu ataperform katika tuzo hizi za Trace Music Awards ambazo kwa mwaka uliopita, mwaka jana, zilifanyika kule Rwanda, lakini kwa mwaka huu hapa 2020 na kwa mwaka huu hapa 2025 zinafanyika sehemu nyingine sasa, sio kule bali ni hapa hapa Tanzania, kule Tanzania visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tunzo this time around zita happen pande hizo za Tanzania visiwani Zanzibar, na pamoja kati ya watu ambao wataperform atakuwepo Zuchu. So Diamond Platnumz bwana ndiye aliyekuja kuannounce hiyo habari rasmi kwa Watanzania kwamba Zuchu ndo amepata hiyo fursa ya kuperform katika tunzo hizo za Trace Music Awards huko Zanzibar mwaka huu hapa 2025. Umeona bwana, so moja kwa moja hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kupitia page ya Diamond Platnumz bwana, katika Insta story aliposti hiyo, aliweka hiyo posti ya Zuchu akiwa ameannounce live directly, na Zuchu alikuwa anaonekana kama vile amevaa koti fulani hivi na t-shirt ndani, alafu kama anavuka barabara, alafu ndo ilikuwa hiyo, ilikuwa ni video ya promotion ya show hiyo ya Zuchu huko Zanzibar. Sasa kitu ambacho kimekuja kumake headline zaidi ni t-shirt ambayo Zuchu ameivaa, na ukizingatia kwamba hii ndo mara ya kwanza kabisa Zuchu anaonekana live tokea anaonekana mtandaoni, yani kwa content mpya tokea sakata hili la video kuvuja, video za Diamond na huyu mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Rita kuvuja. E bwana, Zuchu ndo tunamuona kwa mara ya kwanza, na kuonekana kwa Zuchu ni kwamba hii t-shirt ndio imekuja kutupa majibu yote ya kile ambacho kinaendelea. Kwa mujibu wa Zuchu bwana, katika hii t-shirt imeandikwa kwamba "I only accept apologies in cash", yani akiwa anamaanisha kwamba yani yeye anakubali msamaha kwa pesa cash au vipi bwana? Yani hiyo ndio t-shirt ya Zuchu aliyokuwa ameivaa. Maana hapa bidada alikuwa amevaa t-shirt nyeupe, alikuwa amevaa lile trench coat ambayo ni koti fulani hivi la manyoya ya kijani, alafu hii t-shirt nyeupe aliyovaa Zuchu na yenyewe pia ilikuwa ina maandishi hayo ya kijani ambayo yanasomeka. Hii t-shirt nyeupe ina maandishi ya kijani ambayo inasomeka hivyo kwamba "I only accept apologies in cash", yani kwamba yeye anapokea msamaha kwa pesa, yani apokei msamaha bila pesa. Short and clear. Umeona bwana eh? So inafahamika kwamba kwa mujibu wa Diamond mwenyewe alishaweka wazi kwamba hii issue ni ya muda na Zuchu anaijua, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana kwamba ni vya uongo. Kwa mujibu wa Diamond alisema kwamba huyu dada alishaachana naye tokea mwaka 2023, lakini mpaka mwaka 2024 March walikuwa wana mwezi Mei mwaka 2024 walikuwa bado wanaitana baby, kwa mujibu wa messages ambazo huyu dada amekuja kuzivujisha katika ukurasa wake wa Instagram. Umeona eh? Kwa hiyo bado kuna makosa ambayo Diamond amemfanyia Zuchu. Kwa hiyo Zuchu mwenyewe ameandika hivyo kwamba "I only accept apologies in cash." Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kutokana na hili basi, kutokana na hili ambalo ameliposti Zuchu imemake headline. Ni moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vimemake headline na watu wengi sana wanavizungumzia. Kwa mfano, kuna page hapa imekuja imeandika kwamba bwana, bila pesa sipokei msamaha wako. Zuchu ameandika hivyo, alafu akaelezea kwamba bwana nyie, Zuchu anasema kwamba bila pesa, yani bila maokoto, hapokei msamaha wa mtu yeyote yule. Haya, page nyingine wamekuja wameandika kwamba mrembo wa dunia Zuchu Platnumz Kachopra amesema hivyo. Zuchu Platnumz Kachopra Nasib, kuna watu wamempachika jina hilo sasa hivi Zuchu huko mtandaoni. Haya, alafu akamalizia hapa kusema kwamba Zuchu mwenyewe mzuri mpaka raha. Haya, kuna peji nyingine hapa inamuonyesha video nyingine ambayo Zuchu alikuwa amejirekodi akiwa anaimba moja kati ya nyimbo zake mpya kabisa ambazo inasemekana kwamba huu wimbo ameimba na Ayra Starr, msanii kutoka Nigeria. Zuchu bwana, kuna hii ngoma ambayo ameimba na Ayra Starr ambapo bado haijatoka, ameonyesha hicho kionjo kupitia Insta story yake siku ya jana, na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ujio wa ngoma hiyo ya Zuchu, wakiwa wameandika kwamba Zuchu amefanya jambo linaloweza kuwashangaza mashabiki wake baada ya kuposti video kwenye Insta story yake akiwa ametumia wimbo wa All the Love wa Ayra Starr kama sauti ya video yake. Wimbo huo unazungumzia mapenzi ya dhati huku akionyesha tofauti kati ya upendo wa kweli na wa uongo. Je, huu ni ujumbe kwa Diamond Platnumz? Je, anajaribu kusema kwamba yeye ndiye anayempenda kwa dhati huku wengine wakiwa ni wana nia tofauti, au ni ishara tu ya kufurahia muziki? Tuambie maoni yako. Unadhani Zuchu anatoa ujumbe fulani kupitia video hiyo? Umeona bwana. So at the end of the day ni kwamba kwa mujibu tu wa huu wimbo, watu wanasema wametafsiri kwamba Zuchu anamaanisha amezungumzia tofauti katika huu wimbo, unazungumzia tofauti ya mapenzi ya kweli na ya uongo. Na ukizingatia situation ambayo sasa hivi hapa Diamond anaipitia, ni kwamba kuna mdada alikuwa yupo katika mahusiano na Diamond, lakini huyu dada yeye alikuwa anataka alipiwe kodi, anunuliwe gari na afunguliwe biashara, kitu ambacho kinaonyesha kwamba hizo ni dalili za mapenzi ya uongo ambayo Zuchu hapa anaeleza kwamba kuna mapenzi ya kweli na ya uongo. Kwa hiyo je, ni kama vile Zuchu naye pia anatupa kijembe akiwa anamaanisha kwamba yeye ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa Diamond, hafagilii fedha, na hawa wadada wengine wanaojisogeza kwake wanafagilia zaidi pesa, na ndiyo mapenzi yenyewe ya uongo anayoyasema hapa Zuchu kupitia huu wimbo wa Ayra Starr, au una maana gani? Lakini kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema bwana Zuchu amepumua. Tanzania Blogs Zuchu okay, sielewi amemaanisha nini. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Zuchu binti bwana, comment asisomeki. Haya, ngoja nijaribu kusoma hii hapa. Kuna mtu anasema kwamba ameandika kwamba kwa nini watu hufurahia sana taarifa mbaya wanazopatwa nazo watu wengine? Kwa nini hampendi ama kutakiana mema? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Zuchu kapiga chafya s okay. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kwa hiyo Zuu yeye hafai kufurahia maisha yake muda wowote ule, akifanya kitu juu ya Diamond, hebu mwacheni kidogo huyo binti jamani, aenjoy maisha. Ka imetosha jamani. Kwa mtu anasema bwana aliyesema haachwi kisa ujinga si ndo yeye? Kwa mtu anasema bwana tusubiri mapenzi ya mtoe roho, vinginevyo binti atabaki kuwepo pale. Kwa mtu anasema Zuchu has been promoting this song way before, even posted on his Insta stories asking fans to go support her friend Ayra Starr. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu ambaye amesema kwamba bwana, kiukweli nimekuwa very heartbroken kwa hiki ambacho kinamhusu Zuchu. Kwa mtu mwingine anasema jamani, Zuchu atakuwa na msongo wa mawazo, hebu mumwache kidogo. Kwa mtu kwamba bwana Zuchu atazidi kuwa confused, subiri ni muone, lakini mambo yake yanaenda. Kwa mtu kwamba bwana awe anavaa hizo nywele hivyo hivyo, anapendeza. Kwa mtu kwamba bwana, kwa hiyo nitoe maoni au sio? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba kaweka ziwa na kaweke ziwa na wewe. Kuna mtu amekuja kumshauri hivyo Zuchu akaweke maziwa. Haya, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.